Karibu sana katika simulizi iitwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, na usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya 26. Clara alimwambia Joshua huku mkono wake ukianza kutalii kwenye suruali ya Joshua na kumfanya Joshua sisimke. Wakaanza kupeana kisi taratibu huku Clara akivua nguo zake na kumlaza Joshua ili amvue na yeye suruali yake, kwani Clara tayari alionekana kuzidiwa kabisa. Clara alikuwa uchi wa mnyama. Joshua alibaki anamkodolea macho, kwani aliumbika sana na kufanya mashine yake isimame wima kwa uchu wa mapenzi. Clara aliendelea kumpapasa Joshua na kupeana mabusu motomoto, jambo lililozidi kumpagawisha sana Joshua na kusahau kama ni mume wa mtu mtarajiwa. Mikono ya Joshua tayari ilikuwa kiunoni mwa Clara ikitarii taratibu, huku ikichezea cheni aliyovaa na kuzidi kumchanganya kabisa. Clara alianza kumvua suruali ili amuonyeshe maujanja yake, maana alikuwa na hamu sana. Lakini alivyokuwa na mfungua zipu, Joshua alishtuka na kumsukumiza Clara kama mtu aliyetoka ndotoni. No Clara, siwezi kabisa kufanya hivi. Nampenda sana mke wangu, siwezi kumsaliti. Joshua aliinuka huku akifunga zipu na kujiandaa kuondoka. Joshua, kwa hiyo unaniacha hivi hivi jamani? Joshua, mbona hauna huruma? Sasa si bora usingekubali kushikana? Maana ndo umenimaliza kabisa. Clara aliongea kwa huzuni huku akilegeza macho. Samahani, ni shetani tu, nahisi alikuwa ananijaribu. Sipo tayari kabisa Clara. Mtakuwa nimemkosea sana Love. Joshua alimwambia Clara. Mbona hata yeye alikukosea sana kwa kutembea na Frenki? Clara alimjibu Joshua. Najua, lakini hakufanya kwa makusudi. Joshua alimjibu na kutoka chumbani, lakini Clara alimvuta tena. No Joshua, kwani ukinipa kidogo nani atajua? Clara aliendelea kumshawishi Joshua wafanye mapenzi. Mungu atajua, maana yeye hafichwi kitu. Halafu nitakuwa nimevunja ahadi yangu kwa Love. Joshua alizidi kumkazia kabisa Clara. Joshua, nakuomba kidogo tu, wala sitakusumbua tena. Hebu kuwa na huruma jamani, unaniachaje hivi lakini? Clara aliongea kwa machozi. I'm sorry Clara, I can't do this. Joshua aliondoka na kufunga mlango huku akitafuta bodaboda imrudishe kwenye pati. Baada ya nusu saa alifika na kukuta watu wanaanza kuondoka. Akaanza kunitafuta lakini hakuniona. Akaingia ndani na kunikuta chumbani nikijiandaa kulala. Mume wangu, mbona umechelewa sana?
Nilimuuliza. Amenipa shida sana. Alianza kutapika, ikanibidi nianze kumpikia supu. Joshua aliongea kwa wasiwasi. Supu tena? Niliguna. Ndiyo, ndo nimemsaidia. Joshua aliongea kwa woga fulani. Mbona mdomo wako una lipstiki? Nilimuuliza na kumfuta huku nikimuonyesha rangi ya mdomo. Hata sijui nimetoa wapi mke wangu, Joshua alijibu huku akinifuta. Joshua, usinitanie kabisa. Wewe na Clara kuna nini kinaendelea? Nilimuuliza Joshua kwa hasira. Hamna kitu mke wangu, niamini mama, Joshua alijitetea huku nikiwa na wasiwasi moyoni. Toka nje, nataka kulala. Nilimfukuza Joshua kwani niliumia sana moyoni mwangu. Mke wangu, sasa umekasirika nini jamani? Nakupenda love, na sijawahi kukusaliti hata siku moja. Naomba uniamini. Joshua aliendelea kujitetea. Joshua, nimesema nenda, nahitaji kupumzika, uelewi? Bado niliendelea kufoka kwa hasira na kufanya Joshua atoke kwa unyonge chumbani. Niliumia sana moyoni mwangu. Nililia sana kwa uchungu, kwani nilijua tu Joshua ameshanisaliti kwa Clara. Kwani walivyoondoka wote hadi kuchelewa kurudi, nilipata mashaka kabisa. Asubuhi niliamka na kufanya usafi kama kawaida. Joshua alinipigia simu lakini sikutaka kupokea, kwani bado moyo ulikuwa na uchungu kidogo. Akaja Clara, nilitamani nimpige lakini nikajizuia na kumkaribisha. Love mama, naomba unisamehe kama nimekuumiza moyo wako, ila kaa ukijua mimi na Joshua hatujafanya chochote kibaya. Joshua ni mwanaume mwenye msimamo sana na anakupenda sana wewe. Ni kweli Joshua nilitamani awe wangu, lakini aliniambia anakupenda wewe na hawezi kabisa kukusaliti. Clara aliniambia kwa upole. Ndio mlivyopanga uongo wenu mje mnidanganye, sio? Nilimuuliza. Hapana mami, mimi siwezi kabisa kukudanganya hata siku moja, Clara alijibu. Na ile lipstiki yako ilikuwa inafanya nini mdomoni mwake? Nilimuuliza. Jana nililewa mama, nikajikuta namlazimisha kumkisi, lakini Joshua hakuwa tayari kabisa. Naomba unisamehe mami, ila jua sijafanya chochote na Joshua, kwani anakupenda sana, Clara aliniambia na kuanza kufurahi kuona Joshua hajaweza kunisaliti. Hata hivyo mimi nimekuja kukuaga. Naenda Marekani kupumzika na sijui kama nitarudi mapema, japo ningependa sana kuona harusi yako na Joshua, Clara aliniambia huku nikihuzunika. Sawa, uende salama mwaya. Nilimuaga Clara huku tukikumbatiana. Utaniagia kwa Joshua mamie, Clara aliongea na kuondoka zake. Nikakimbia chumbani na kuanza kumtafuta Joshua, maana nilikuwa nimemnunia sana. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 26 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu.
Na usikose kusikiliza sehemu ya 27. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana na simu nambari 0712 50 51 63 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.